Na jelo ambayo nataka nikugawie. Ila kwenye hiyo jelo wewe utanizidi shilingi 50, ila hela yote tunagawa sawa sawa. Wewe unanipa ngapi?
50.
50 tu mwanangu.
Ah, hilo mimi silipati.
Kwa nini?
Mimi sikusoma ndugu yangu. Naona na hicho kitu ni kitu ambacho kinaomba mahesabu.
Ila si mfanya biashara wewe.
Hicho kitu kinaomba mahesabu.
Sasa si mahesabu.
Sasa ya hicho kitu sasa mimi sikusoma. Kwa hiyo ukiniambia hivyo maswali hayo.
Kwa hiyo usaidie. Kwa nikusaidie au? Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Bimamba TV? Mimi niite Vincent na leo kwenye exclusive interview nipo na mfanyabiashara mkubwa, mtu mkubwa hapa Kariakoo. Au wewe unasemaje bro?
Shwari.
Kama kawa.
Ya fresh.
Mishe vipi?
Namshukuru Mungu tu.
Mizunguko, harakati, dua, unyama.
Ya fresh, fresh kabisa. Ya Mungu mwema aisee.
Eh bana, naona umewaka mwanangu.
Ya kawaida.
Au faida hiyo?
Kwa neema ya Mungu hiyo.
Faida au?
Ni kumshukuru tu Mungu ndugu yangu.
Mwanangu nasikia unaloga sana ili biashara ziende eti kweli?
Hicho kitu hakipo. Dua tu mwanangu.
Hakipo. Dua.
Ya.
Hivi wafanya biashara wakubwa hapa kwako wakina nani? Wa kiume wa kike?
Wengi ni wa kike, siwezi danganya.
Ila kwenye hao wa kike kuna mchumba nini?
Sina mchumba.
Hivi ushawahi pita na wangapi kwenye wafanya biashara wako?
Hamna hata mmoja ndugu yangu.
Hata mmoja.
Ya.
Hivi biashara zinaendaje kwanza?
Biashara zinaenda fresh hata kama tuna ni kukimbia kimbia, so unaona sehemu hapa tumejificha.
Okay.
Ya.
Ila zinaenda.
Ya zinaenda, tunamshukuru Mungu kwa kipato kidogo, hayo sio ya.
Kibabe. Kibabe.
Ya.
Hivi hela kubwa ambayo uliwahi kuiuza kama shilingi ngapi?
Hiyo ni siri yangu.
Si ndio uambie?
Hiyo ni siri yangu si.
Hela ya mwisho ya chini kabisa ambayo uliwahi kuiuza ya.
Ya chini. Sasa unajua tena mambo anakuwa na bana, hakuna ambaye anajua kesho. Leo unaweza kupata, kesho nakosa, au sio?
Okay. Kwa hiyo ukipata unapata kama shilingi ngapi?
Kupata tu ninapata ambayo mimi nalizika nayo.
Wow, utuweki wazi mwanangu. Ni bangi mbona tuficha ficha?
Ambayo napata, ambayo napata hiyo ni siri yangu. Maana kwa sababu kwenye biashara hawezi kutangaza kila kitu, au sio?
Okay.
Sema tu ambacho naitia watu waje waniunge, wateja na washukuru ambao wanakuja kuniunga hapa.
Okay.
Ya, na nawashukuru sana kwa support.
Okay, pia unawaambiaje kuhusiana na wale ambao pia wangetamani kufungua biashara za nguo nini? Ni kitu gani ambacho ungewaambia?
Hao ni kusema kweli kufungua biashara vya manguo ni wao. Siwezi kushauri mtu eti fanya kitu fulani na hajisikii. Kwa hiyo kila mtu anafanya kitu kwa namna ambayo naona kweli hapa nakadiria na maisha yangu naweza kufanya kitu fulani.
Okay. Nakubali.
Ya.
Unyama.
Ya.
Na kuhusiana na wale watu ambao pia wanaongeaga kwamba ukiwa unauza nguo lazima uwe unawaka muda wote. Wewe hii kwako imekaaje?
Yani kusema kweli kuwaka, sijui kuwaka ambayo unasemea.
Yaani kupendeza nini, kushine yani.
Ya, hiyo ni kwa neema ya Mungu ndugu yangu.
Sasa ndo neema hii.
Ya, ni, ya, so naona mwenyewe nimenenepa hapa.
Ndo hiyo hiyo. Kwa kumbe faida hii.
Acha maisha mazuri. Ya.
Mali ya
Kuhusu mali aisee ndugu yangu ni kumshukuru tu Mungu.
uhakika.
Ya.
Hivi umeajiriwa, umeajiri?
Nimeajiriwa.
Umeajiriwa.
Ya.
Hujaajiri?
Sijaajiri.
Hujaajiri.
Hamna.
Kwa nini?
Kusema kweli mimi nimeajiriwa, sijaajiri. Ndio hivyo tu mwanangu.
Kwa hiyo umeajiriwa.
Ya.
Hujajiajiri.
Hamna.
Au sio?
Bado sana.
Kwa nini?
Unajua ndugu yangu, si kila mtu ambaye anaishi hapa kwa nguvu zake. Watu wengine tunategemea watu wengine, hata kama tunategemea watu wengine na si wenyewe, unakuta kuna sehemu fulani tunategemewa. Kwa hiyo kusema kweli kujiajiri bado, kama Mungu atabless ipo siku.
Okay. Okay. Ipo siku utajiajiri kama Mungu atabless eti.
Ya, ya. Ya, najua uhakika Mungu atabless.
Uhakika. Siku moja.
Kwa sababu ambako nafikia.
Kama baada ya muda gani? Siku ngapi?
Hiyo wewe, hiyo hapo siwezi kuzingatia wake, ni kusubiria tu. Ya, ya ni kusubiria tu ya.
Okay. Nikusubiria.
Ya.
Hivi wateja wanaokusumbuaga unawaambiaje?
Wateja ambao wanisumbuaga, hakuna mteja ambaye anasumbua.
Hakuna.
Hamna mteja asumbuagi, sema tu ndo hivyo, watu wengine tunaona wanasumbua, lakini mteja hasumbuagi kwa sababu mteja ni mfalme.
Okay.
Ya.
Hivi una muda gani kwenye hii biashara?
Kwenye hii biashara na ni mwaka na miezi 4 hivi.
Ushakuwa kongwe.
Ya.
Right.
Mungu mwema.
Ushakuwa kongwe. Mungu mwema.
Ya yote
Na unasongesha tu.
ya.
Unaendelea.
Yani hapa
Hivi kipindi uliajiriwa ulikuta kama bosi ana mshahara, ana mali, ana kiasi gani cha mtaji wake?
Hiyo hamna. Hiyo siwezi kuiongelea kwa sababu hiyo ni siri yake.
Au ukukuta ana vijinguo viwili viwili sijui tena vya Yanga nini. Kuna baadhi ya machinga wenzako wanasema kwamba yeye mwenyewe kaajiriwa alikuta bosi wake ana vijinguo viwili vya Yanga na Simba.
Bro, usiongee hivyo kwa sababu hiyo swali mimi siwezi, hilo swali yenyewe mimi siwezi kulijibu hilo kwa sababu hilo halinihusu.
Vile vya 10,000, vile vya 10,000 10,000. Kwa nini? Sisi ndo wanaongea.
Ya, halinihusu hilo kwa sababu kitu ambacho hivyo havinihusu.
Kwa nini lisikuhusu wakati wewe ndo unaongelewa?
Havinihusu kabisa hivyo. Ya, hiyo
Kwa hiyo wewe unawaambia nini wanaongea hivyo?
ambao wanaongea hivyo waongee tu.
Waongee.
Ya, kwa sababu mtu kama usije ukababaika unalinganishwa na mtu fulani ama vipi ama vipi au sio. Kwa sababu hapa duniani kila mtu ni mmoja, haufananishwi wala haufanani na mtu yoyote. Ishi kivyako, ishi maisha yako, kwa sababu kusema ukifuatilia maneno ya watu, ukisema kila mbwa akibweka unamtupa jiwe, hautafika mbele, lazima utaishia njiani.
Okay. Okay. Okay.
Ya.
Na huenda pia baadhi ya watu wangetaka kujua ni changamoto gani ambazo unakutanaga nazo za kila siku hapa ofisini kwako.
Kufua na kuchota maji.
Kufua na kuchota maji.
Ya, yani hicho kitu kinanisumbua sana.
Oh, mpangilio wa kukitatua umekaaje?
Hiyo hapo no one can know tomorrow.
Huo ni G5 kwanza. Unyama sana.
Hiyo haina mbaya hiyo.
Nakubali.
Utapata hiyo.
Hivi Remi, Erne, watu ambao kidogo wangetaka kujua kuhusiana na mahusiano yako yamekaaje?
Sipo hivyo mimi. Siko kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Unajua kila kitu kina muda. Mimi naona huo muda haujafika kwangu.
Kwa nini sasa usifike?
Ndio hivyo tu.
Na wakati ushajipata kama hivi.
Naona sijajipata. Unajua muda wa mtu, muda unasema wenyewe. Kwa hiyo muda wangu haujasema, ya haujaongea.
Muda utaongea. Hivi hujawahi kutamani hata mwanamke mzuri mzuri nini?
Dunia si iko hivyo hivyo.
Kwa hivyo ukamwambiaje?
Ya, iko hivyo dunia hivyo. Hamna, sitongozagi mimi.
Kwa nini usitongoze wakati mtaa wote wanajua kwamba wewe ndo wa mademu nini? Mishauzi sana nini?
Acha waongee bro. Acha waongee, ni muda wao.
Kwa unatuficha sisi.
Acha waongee, ni muda wao.
Ni muda wao. Pia na wenyewe unawaambiaje wale?
Ya.
Mara papu kuna mwanamke anakutaka wewe, unamwambiaje?
Mimi
Wewe.
kitu ambacho naweza kumwambia,
Wewe.
namwambia tu muda huo mimi sina.
Aje au? Aje.
Muda huo mimi sina muda huo.
Kwa hiyo aje kesho.
Muda wa kuwa naye sina. Hata kesho si I don't believe. So naweza kumwambia tu mimi huo muda sina kabisa.
Hivi umemaanisha nini?
Nimemaanisha nini? Siamini kuhusu mapenzi.
Uamini kuhusu mapenzi.
Ya, siamini kweli bro. Si nisikufishe.
Kwa hiyo uamini kuhusu mapenzi, unachoamini sana ni kitu gani?
Ni hela.
Hela.
Ya, na gadi.
Unazitafutaje?
Ya. Nazitafuta tu, si unaona hapa nipo kazini.
Kama hivi.
Ya.
Staili hii.
Ya.
Da. Kwa hiyo unachongea kwamba kuhusiana mapenzi haupo.
Mimi nachokiamini I believe in God. I trust in God.
Basi.
Ya.
Ila kuhusu mapenzi bado.
Kuhusu mapenzi bado sana.
Ila hujawahi kufikiria.
Ya. Kufikiria, kila mtu anafikiria, kuna muda mtu anafikiria.
Ndio ukaanzaje sasa baada ya kufikiria ukaishia wapi?
Nikaamua tu naona hiki kitu hakitanifikisha popote pale.
Kwa nini?
Na inavyoona tu mimi na believe.
Kwa hiyo unavyoamini wewe kwamba kuhusiana mapenzi nini?
Naamini kitu ambacho naamini mimi naamini mapenzi hayawezi kunifikisha popote pale kwa muda huu.
Okay.
Yeah.
Pia unawaambiaje wale ambao siku moja wangetamani kujua ofisi yako ipo sehemu gani, biashara zako unaziendeshaje na kuhusiana na bei zako zikoje?
Mimi kuhusu hilo wachukue namba yangu 07 4 5 5 5 5 4 17 by Truth RNA.
Okay. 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 Okay.
Yeah.
Unyama sana.
Hiyo hapo ndo namba yangu.
Hizo za kiato za nguo.
Nafikiria kama kuna mtu ambaye anaelewa hiyo ni Voda.
Hiyo ni Vodacom, WhatsApp au?
Ya, ni Vodacom. WhatsApp hiyo mwanangu.
WhatsApp moja hiyo.
Ya, unyama. Ya.
Unyama sana.
Kabisa.
Na ni kitu gani ambacho ungependa kuambia wateja wako kwa muda huu?
Mimi nachopenda kuambia, nawashukuru kwa support yao. Alafu nawaambia kila muda karibu sana, wamekaribishwa yani kabisa hapa kama kwao wamekaribishwa kabisa ya.
Okay.
Ya.
Na kwa wale ambao pia wajui wa kucheki kwenye kupitia simu.
Ya, hiyo namba ndo masaa 07 4 5 5 5 5 4 17 by Erne.
Hebu irudie tuisikie. Okay. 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 Nakubali. Unyama sana. By Ene.
Ya.
Ene nani?
Truth.
Rufu.
Ya.
Rufu.
Ya.
Hivi biashara waga unaenda kuichukulia wapi? Dubai au?
Biashara kuhusu hilo ndugu yangu, hilo sio swali ya kuniuliza maana kwa sababu sina jibu.
Au China? Kwa nini?
Mimi hivyo ya. Unajua ni nini ndugu yangu, kwenye biashara si paka kila mtu mwambie kila kitu.
Chimbo eti. Hilo ni chimbo lako.
Chimbo. Nikisema chimbo, si unajua kuna mafashion mengine watakuwa na au sio?
Unaharibu. Unaharibu biashara.
Nakuwa na mafashion ya
Kwa hiyo hapo ndo siri ya biashara. Hapo umemaliza kabisa.
kabisa yani.
Na ni kitu gani pia ungehitaji kwa wale ambao wana wateja wako wa siku nyingi nini? Ni kitu gani huenda ungewaomba?
Wateja wangu wa siku nyingi ndo hicho tu, na kuwa na washukuru tu.
Na wale pia ambao uliwahi kukwazana nao?
Si unajua tu kila muda mtu mwanadamu lazima akosee.
Kwa wewe unawaambiaje?
Ni kusema tu samahani, waniwie radhi kabisa.
Kwa makosa ambayo uliwahi kuifanya hapa na mteja wako ni yapi?
Kuuza kitu ambacho waliwekeza ndo makosa ambayo yani mtu aliacha nguo akaacha device, afu muda ikipita muda fulani kama nyuma siku mbili hivi,
Wewe waga unaweka kama muda gani mtu akiwa ameacha?
huwa mara nyingi naweka wiki, lakini nyuma ya siku mbili tu niliuzisha. Ndo hivyo, ndo changamoto ambayo iliwahi kupitia kubwa sana hiyo. Ndo kosa ambalo niliwahi kufanya hapo.
Kumbe wewe mjanja mjanja ndo nimeamini.
Mimi sio mjanja mimi.
Maana nilikuwepo naisikia sikia mjanja mjanja sana jamaa yule.
Unajua nini?
Sijui.
Hata kama mimi ni muhuni, lakini muhuni wa Yesu eh?
Wewe ni muuni msela.
Muhuni wa Yesu.
Wewe ni kuwa kambi akija anavunja mara kwa mara soko zenu hizi, ni kitu gani ambacho waga unafili baada ya kuona tukio kama hilo?
Ni kujisikia vibaya. Kwani utajisikia vizuri ndugu yangu? Ni kujisikia vibaya afu ndo unavunga.
Wewe kama wewe mpambanaji nini, unatafuta riski alafu mara kwa mara anakuja anavunja nini?
Utafanyaje? Yeah. Ndo hivyo, hawezi kupingana na ratiba yao, labda ni ratiba yao. Kwa hiyo hawezi kubishana nayo.
Oh, hivi kuweka ili hichi kibanda hapa hujapingana nao. Umeruhusiwa.
Yaani mimi wewe unaona nimejificha hapa.
Oh, ndo nauliza umeruhusiwa?
Hapa kambini sidhani kama nimeruhusiwa. So unajua tena ni kupambana tu.
Okay. Uhakika.
Yeah. Yeah.
Hivi ni ngapi, sehemu gani anatafutwa ukiachana na masuala ya biashara na nini? Nikitaka kukutafuta na kutafutia wapi?
Yaani my address zone 9.
Wapi?
Zone ya 9.
Zone ya 9.
Yeah.
Wapi huko? Maana zone ya 9 kubwa si unajua?
Kijiji ni 05.
05.
Yeah.
Nyama sana.
Yeah.
Okay. Yes bana, tulikuwepo na mwanangu sana ene, na nafikiri mengi zaidi ameongea. Kama alivyokuambia kwamba ukihitaji kumpata mpigie kwa namba yake ya simu aliyohitaji. Biashara zenyewe ndo hizi. Fika hapa Kariakoo, unaingia hapa unauliza nini, kama una simu na mcheki moja kwa moja utaelekezwa mpaka magetoni, ofisini penyewe penyewe hapa. Na bila kusahau kabisa, nyuma ya kamera ni kuwepo na mwanangu Toto Janja. I mean Toto Janja. Na pembeni yake kukiwa na Expert J, mwanangu sana, big up sana wanangu.